Zaidi ya familia 100 kutoka maeneo mbalimbali eneo la Budalangi zimeachwa bila makao kufuatia mvua kubwa inayokunya katika sehemu hiyo. Ni kila mwaka hawa jamaa hulalamika. Hali hii imewalazimu wakaazi walioathirika kuhama ili kutafuta kambi za muda sehemu nyingine za kuishi.
Haya ni mashamba ya wakazi hapa, yamefurika furifuri, mimea ikiharibika, mifugo kusombwa, huku maduka na nyumba hizi zikisalia mahame baada ya maji ya mvua kujaa kila pembe. Japo maji haya yanaonekana kuteremka kwa kasi, kina mama hawa wanajikakamua kuvuka hadi ng'ambo ingine, wakilazimika kuvua viatu vyao. Na katika kambi hii ya shule ya msingi ya Igigo iliyoko Bunyala Kaskazini, familia zimefurika hapa. Haya yatakuwa makazi yao japo ya muda, wakisubiri mafuriko yaishe, ila wamejawa na hofu.
Niko kwa kambi, nimeathirika na maji. Maji imeingia kila sehemu, watu hata hakuna mahali pa kuenda. Imebidi tujikinge mahali pa kwa shule, na hii shule hasa iko karibu kufunguliwa. Hata maji imeingia kwa mimea zetu, chakula. Watoto wakapa wanalia njaa. Hata kwenda tu kutafuta chakula pia ni shida. Chakula hata hakuna. Ninaomba msaada. Tunaomba, tumeathirika sana na mvua nayo imezidi, hata vile naongea hivi inataka tu kuanza saa hii. Sisi hata tumeingiwa na hofu, tutaenda wapi hata watoto wakifungua shule.
Mimi nika hapa kwa ajili ya mvua. Sasa nimemaliza wiki 2, mvua ilinyesha nyingi hata ikaingia katika boma langu. Hakuna pahala ambapo naweza kwenda. Sasa nimekuja hapa kwa shule ya Igigo, ndio nimekimbilia nika hapa na watoto wangu. Sasa magonjwa ya malaria ndio hiyo.
Hizi madarasa zote tayari ziko na watu ambao maji yameshawahamisha. Serikali kama inaweza kukumbuka, maana kuna wamama hapa, kuna watoto wachanga na watu hao wamekaa katika hali ya njaa.
Wakazi hao wanasema kuwa mafuriko haya ya wiki mbili sasa yamesababishwa na maji ya mvua, haswa kutoka maeneo ya milima, wengi waasiriwa wakigura makwao na kuhamia maeneo ya juu au kwenye shule.
Tuko na changamoto ya mvua. Mvua imetukumba, maji inatokezea kwa milima, inatokezea kwa Ruambwa irrigation scheme. Tuko na wiki moja sasa. Hii wiki moja hii, kama wazazi wanajipanga, watoto pia wako karibu kufungua shule. Tunaomba tu serikali ikazidi kuangalia makazi mahali tunaweza kukaa.
Kando na kuharibiwa kwa makazi, mimea shambani haijasazwa, huku wakulima wa mpunga wakiathirika pakubwa. Maafisa wa afya nyanjani wanatembelea kambi hizi ili kuwaelimisha waathiriwa kambini jinsi ya kujiepusha na ugonjwa sugu wa malaria, kwani mbu ni wengi. Wanahofia kuwa huenda maji ya mto Nzoia pia yatawaathiri iwapo mvua itaendelea kunyesha, wakiita serikali kuchimba mabwawa ya kuhifadhi maji hayo yanayowaathiri kwa sasa, na vilevile kubuni njia ya kutengeneza nguvu za umeme kupitia kwa maji hayo.
Hii eneo ya Budalangi na Bunyala mzima tuko kwa milima ni mingi, linafanya haya maji yanapotiririka yanakuja inakuwa ina overflow, alafu inaanza kuingia katika nyumba za watu. So tulikuwa tunahitaji tu kama serikali ingekubali iweze katujengea hizi damu, hasa zaidi damu ya Namonye na damu ya Busirwa, alafu tukuwe na damu kubwa pale Nasiongo. Hizi damu zaidi zatusaidia kuweza kuharvest haya maji, ili maji haya pia tunaweza kutumia pia kwa irrigation.
Kadhalika wamejawa na hofu ya kuwa huenda kukatokea mkurupuko wa magonjwa yanayosababishwa na maji taka kama kipindupindu, kwani vyoo pia vimefurika katika eneo hilo.
Wakati tukomo sahii ni wakati ya uchafu, maji yanashikana pamoja na uchafu, uchafu ukiwemo wa kinyeshi. Sahii choo zote ziko ndani ya maji, inamaanisha kwamba hata kinyeshi pia kinakaa katika maji. Na hii ni ground moja kuu katika maambukizi ya magonjwa ya kipindupindu.
Wakazi hao wametoa wito kwa serikali na mashirika ya kijamii kuwapa msaada wa dharura na makazi, vyakula, dawa pamoja na kutafuta suluhu la kudumu kwa tatizo hilo la mafuriko.